Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa ala alihi wa sahabatihi alkiram radiyallahu ta'ala anhum ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. A'udhu billahi as-sami'il alim minash shaitani rrajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. Ndugu zangu katika iman, katika msikiti huu wa Mwinyimkuu, darsa letu la jana ilikuwa ni tafsiri ya Suratul Mulk na fadhila ya kuisoma Suratul Mulk kama alivyoeleza Mtume sallallahu alayhi wasallam, na kisa kilichotokea kwa yule sahaba ambaye alikuwa amesafiri. Alipofika pahala akaweka hema lake, ghafla anasikia mtu anasoma Suratul Mulk mpaka mwisho. Aliporudi akarudi akamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya Rasulullah, mimi nimesafiri, wa darabtu khibai au darabtu khibai ala qabrin wa ana la ahsib annahu qabrun au la ahsab annahu qabrun, nikawa nimeweka hema langu juu ya kaburi, lakini sikujua kwamba ni juu ya kaburi. Fa idha qabru insan, kumbe ni kaburi la mtu. Yaqra'u surata al-mulki hatta khatamaha, alikuwa anaisoma Suratul Mulk mpaka akaimaliza ile sura. Faqala Rasulullah, Mtume akamwambia, hiyo sura uliyoisikia inasomwa na huyo mtu aliyofariki kaburini, hiya almania, ndiyo sura ambayo Muislamu akidumu kuisoma, ni mwanamume, mwanamke, kijana, mtu mzima, akidumu kuisoma akafanya ndiyo uradi wake, hiya almania, hiyo ndiyo sura ambayo itakayomzuilia adhabu za kaburini. Hiya almunjia, ndiyo sura ambayo itakayomuokoa na adhabu, tunjihi min adhabi alqabr, itamuokoa kutokana na adhabu za kaburi. Hadithi ipo katika Sunan Tirmidhi katika kitabu Fadhailul Quran, hadithi ya 2890, mlango wa 9, babu ma jaa fi fadli surati al-Mulk. Kwa hiyo tukawa tumesoma hicho kisa na tukawa tunasisitizwa tujitahidi, na Mtume akasema, natamani umati wangu wangelikuwa wameihifadhi hii Suratul Mulk. Tukawa tumesoma hadithi mbili tatu ambazo zinaonyesha kwamba mwenye kuisoma Suratul Mulk itamtetea na adhabu ya kaburi. Hata wale malaika wale Munkar na Nakiri watakapokuja wakiingilia upande wa miguuni huku, ile malaika anamwambia mwacheni huyu. Sawa, Suratul Mulk inasema huyu alikuwa ananisoma mimi kwa kutumia miguu yake imesimama, ima alikuwa anatembea ama amesimama. Wakija kichwani, ulimi unasema huyu alinitumia mimi ulimi kuisoma Suratul Mulk. Kwa hiyo ni sura ambayo ina fadhila. Tujitahidi ndugu zangu, uradi huu tudumu nao. Hii ni kuonyesha kwamba Qur'an ni kitabu kina fadhila kubwa sana kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni kitabu chenye fadhila kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa tukasema jana katika darsa letu ambayo ilikuwa ni tarehe 28 mwezi wa 7 2000, ilikuwa ni tarehe 28 Muharram. Tarehe 28 jana ilikuwa ni Muharram mwaka 1448 ambayo ilikuwa ni sawa na tarehe 14 kwa jana mwezi wa 7 2026. Sasa leo tarehe jioni ya kuamkia kesho 29, tuliahidi kwamba tutakuja na hadithi zinazoonyesha utukufu wa Qur'an, kwamba Qur'an sio kitabu cha kawaida, fadhila zake ni kubwa na ina siri kubwa Qur'an.
Tunakwenda katika Sahihu Muslim, kitab Fadailul Quran. Katika Sahihu Muslim ni kitabu namba 79, mlango namba 1, ni hadithi 2094. Anasimulia Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma, anasema bainama rajulun qa'idun inda an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, siku moja mtu mmoja alikuwa amekaa na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Samia naqidan min fawqihi, akasikia sauti kama kuna kitu kimedondoka kizito kutoka juu. Farafaa ra'sahu, akanyanyua macho yake kuangalia hicho kilichopiga kelele huko ni nini. Faqal, Mtume akamwambia yule bwana, hadha, hiyo sauti uliyoisikia ya hicho kitu, babun minas sama, ni sauti ya mlango umefunguliwa mbinguni. Futiha alyauma, mlango huo umefunguliwa leo, leo ndio umefunguliwa. Lam yuftah qattun illa alyauma, mlango huu haujawahi kufunguliwa isipokuwa leo. Fanazala minhu malakun, huo mlango ulipofunguliwa ameteremkia kupitia katika mlango huo. Baada ya kufunguliwa ameteremka malaika. Faqala, Mtume akasema, hadha malakun nazala ila al-ardi, huyu ni malaika ambaye ameteremka duniani, ardhini. Lam yanzil qattun illa al-yawma, malaika huyu hajawahi kushuka duniani isipokuwa leo. Fasallama, akatoa salamu. Mtume akamwambia, abshir, naomba uwe nikupe habari njema. Binuraini utitahuma, leo Mtume akaambiwa umepewa nuru mbili, nuru mbili, lam yutahuma nabiyun qablak, hajawahi kupewa nuru hizo mbili mtume yeyote, kuanzia kwa Adam mpaka kwa Mtume Isa alayhi salam. Ambayo nuru ni zipi? Fatihatul Kitab, Alhamdu, Suratul Hamdu, ambayo ni Fatihatul Kitab, Alhamdulillahi Rabbil Alamin Arrahmanir Rahim Maliki Yawmiddin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in Ihdina as-siratal mustaqim Siratal ladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Hii ndio Suratul Fatiha. Hiyo ni nuru ya kwanza. Akaambiwa tena wa khawatimu suratil Baqara, nuru ya pili ambayo umeteremshiwa leo. Aya hizo, sura hizo hazijawahi kuteremshiwa mtume yoyote, ni aya za mwisho katika Suratul Baqara. Amana ar-rasulu bima unzila ilayhi min rabbihi wal mu'minun, mpaka wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna ala alqaumi alkafirin. Mtume akasema lan taqraa biharfin minhuma illa utitahu, ikiwa utasoma Moja katika herufi ya Suratul Fatiha ama aya za mwisho za Surat Al-Baqara, basi utapewa baraka zake na fadhila zake na nuru zake. Hii ni hadithi katika Sahih Bukhari, katika Sahih Muslim, hadithi ya 806. Hivi ndivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyotufundisha: waafu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna ala alqaumi lkafirin. Aya hii kila ninapokuwa nimefika hapa huwa nakumbuka kisa kilichonitokea mwaka 91 Madina University, Kulliyatu Da'wa, Faculty of Da'wa and Theology. Mitihani ya Qur'ani, sijui kwa sasa hivi wanafanya hivyo. Mitihani ya Qur'ani ilikuwa unapoanza mwaka wa kwanza mpaka mwaka wa nne unatakiwa umehifadhi angalau juzuu karibuni 5 au 6 mpaka kufika 7. Sasa anakuja mwalimu tu, kulikuwa kuna mitihani ya namna mbili katika Qur'an. Kwanza kuna maksi 50, unaitwa mbele ya walimu, wanakuanzia aya yoyote katika zile aya. Anaanza wa minan nasi man yaqulu, unaendelea mwenyewe, anakwambia hasbuk, tulia hapo hapo. Anaanza mwalimu mwingine aya yoyote katika zile aya ambazo umewekewa katika syllabus na ambazo umesomeshwa. Sasa ile hofu ilikuwa imeniingia na ulikuwa msimu wa baridi mwaka 91, na ndio tulikuwa tumeanza Madina pale, ndio tulikuwa tumeanza Madina kwa sababu tumeingia Madina mwezi wa 9 Septemba mwaka 1991. Kwa hiyo tukawa tuna mwezi mmoja tumetembezwa na walimu wetu katika mji wa Madina. Kwanza tumepelekwa Maka tukafanya umra. Baada ya kufanya umra tumekaa kule kwa wiki 2 na nusu, huku tukiwa tunapewa darsa, wanakuja mashekhe, tulifikia pale Darul Hadith Al-Makki. Basi tumetembezwa maeneo mengi ya historia na walimu wetu wa Madina ambao bado nawakumbuka, Dr. Abdul Majid Al-Faqih hafidhahullah wa tala Allah umrahu, wa Dr. Muhammad Awaji hafidhahullah, wa Dr. Brek hafidhahullah, wa Dr. Jamal Al-Qadhi rahimahullah ambaye ameshafariki. Yalikuwa ni mabasi matatu ya wanafunzi, maanake basi moja lilikuwa linachukua takriban wanafunzi kama 65 70. Kwa hiyo tumetembezwa kwamba hapa ni hivi, hapa ni hivi, hapa ni hivi, hapa ni hivi. Tumetembezwa wiki 2 tupo Maka. Kwa ndio maana ninapokuwa nimekwenda Maka ninakwenda zile sehemu ambazo nilipitishwa na waalimu wangu. Na tuliporudishwa Madina tena tukakaa siku 2 kupumzika, tukatembezwa tena maeneo ya historia kwa muda. Kwa hiyo tumeingia darasani baada ya kuchelewa takriban kama mwezi mmoja na nusu. Kwa hiyo tumekuta wenzetu wameshatangulia mbele, na mwalimu anayefundisha university wakati mwingine hashiki kitabu, yeye akija tu anaingia darasani kama anatoa hotuba ya Ijumaa. Umeandika au kuandika, shauri yako, yeye anasema. Sasa kuna wenzetu walikuwa ni wepesi wa kuandika, wanaandika wao. Mwalimu anakuwa kama vile yeye amekuwa kama vile kompyuta, anakuwa na rekodi kila kitu, sauti yake na maneno. Sasa tumeingia katika mtihani wa Qur'an, ilikuwa wakati wa asubuhi. Katika walimu nao wakumbuka pale alikuwepo Dr. Fadilatu Sheikh Muhammad Ayub rahimahullah, ambaye wakati huo alikuwa ameshachaguliwa kuwa imamu wa Masjidun Nabawi. Dr. Muhammad Ayub ambaye alikuwa ni imamu wa msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuwa ni mwalimu pale chuo kikuu. Sasa katika wale walimu walikuwa wamewekwa pale kutuuliza maswali ya Qur'an, nilipofika tu kule kubabaika, kutetemeka mbele ya walimu, alafu ulikuwa msimu wa baridi, yani kutetemeka msimu wa baridi, alafu yani hata kama umehifadhi unaweza ukawa unababaika. Sasa akasema amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbi, nikasoma nikaenda mpaka nilipofika waafu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna ala alqaumi dhalimin. Akamwambia ya Hashim, min aina hadhihi alaya? Hadhihi alaya min indik laysa min alquran.
Hashim, hizo aya ni zako, sio za Qur'an. Nilikuwa natetemeka wakati wa baridi, jasho linanitoka. Wewe umekaa mbele ya madokta ambao wamehifadhi Qur'ani yote. Sasa na tupokwenda kwenye mtihani wa kuandika, maanake kuna mtihani ule wa kusoma na kwenda kwenye mtihani unaandika aya kama zilivyo katika Qur'an. Nilipofika pale pale nikapiga mzinga. Nilipopiga mzinga, wakati wa kusahisha akaniita tena, akaambia wewe wakati ule umekosea na umekosea, esh indaka, una matatizo gani wewe, una nini? Nikamwambia ma indi shay. Nikamwambia la. Basi na sababu ni kwamba nilikuwa kwa muda wa wiki moja na nusu iliyopewa ya revision ya kujisomea, silali usiku. Baada ya salatu al-isha nakaa kwenye meza na kujisomea mpaka salatu al-fajri kwenda kusali. Nikimaliza natulia kidogo, unakwenda darasani. Kwa hiyo nilikuwa silali. Kwa hiyo siku moja naingia darasani, rafiki yangu Muindonesia akamwambia, ya Hashim, yabdu annaka la tanam fi llail, wewe inaelekea hulali usiku. Nikamwambia la, kwa sababu alikuta ile mishipa imeparama ile. Nikachukua mzinga, masomo mawili, sawa, nyie mnasema disco, sio? Nika disco masomo mawili. From that time, min dhaka al-yawm, Waarabu wanasema min dhaka al-yawm, kuanzia siku ile sikufanya kosa lile tena la kukesha. Nilikuwa nafanya revision tu basi. Saa 7 usiku naamka, naoga, napiga mswaki, natawadha, napiga raka mbili, nafanya mudhakara. Kwenye saa 9 najitahidi kulala kidogo, kwa sababu niliona tatizo ni hilo. Sasa kila ninapofika katika hii aya huwa ninakumbuka kosa ambalo nililokuwa nimelifanya, na baada ya hapo sikufanya kosa hilo, na Allah akajalia tukamaliza salama. Kwa hiyo ndugu zangu, hizi ni sura mbili, aya mwisho, aya mbili katika Suratul Baqara na Suratul Fatiha. Tujitahidi sana. Suratul Fatiha ni sura yenye baraka kubwa sana na ni shifa. Unaweza ukaichukua Suratul Fatiha ukachukua maji ya kunywa ukayasomea yale maji mara 40. Suratul Fatiha kwa uwezo wa Allah ni dawa, kwa sababu ni Suratul Shifa, lakini uwe na yaqini. Kwa hiyo hii ni aya, hadithi inatuonyeshea kwamba Qur'an ni kitabu ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekipa utukufu wa aina yake. Ndugu zangu katika imani, twende katika mlango namba 5. Hebu iangalieni hadithi kuanzia nyinyi na mimi, tuanze kufanya leo kesho. Qala Muslim, qala al-Imam Muslim rahimahullah an Abi Darda, imesimuliwa hadithi na Abu Darda anna an-nabiyya qala, hakika mtume amesema. Sikiliza hadithi hiyo, man hafidha ashara ayatin, Muislamu mwanamke mwanamume atakayehifadhi kichwani kwake aya 10 min awali surati al-Kahfi, aya za mwanzo za suratul Kahfi, alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitab wa lam yaj'al lahu iwaj, atakayehifadhi aya 10 za mwanzo wa suratul Kahfi, usima minad dajjali, atalindwa na fitna za Dajjal. Ima kulindwa yeye atawahi kufa kabla Dajjali hajatokea, ama Dajjali atatokea yeye yupo hai, lakini Dajjali katika watu ambao hatoweza kuwafitini na kuwasogelea itakuwa ni huyu atamuogopa. Wa fi riwaya min akhiri al-Kahf, riwaya nyingine kwamba vile vile aya unaweza kuzihifadhi katika sura al-Kahf. Sawa. Qul innama ana basharun mithlukum yuha ilayya annama ilahukum ilahun wahid faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan wala yushrik biibadati rabbih ahadan. Kwa hiyo ni hadithi nayo katika hadithi katika Sahih Muslim wa Abu Daud, kwa Abu Daud hadithi ya 4323. Sasa hebu angalieni ndugu zangu, tujitahidi sana, tujitahidi sana aya za mwanzo za Suratul Kahf za mwanzo ama aya za mwisho za Suratul Kahf. Ndugu zangu, Qur'an Subhanallah, panaposomwa Quran, ipo ama tumo msikitini, ama upo msikitini unasoma Quran, ama upo nyumbani kwako wewe, ama upo popote tu, ama tupo katika shughuli zetu Waislamu, pakawa panasomwa Quran na wewe unaisikiliza Quran kama kitabu cha Mwenyezi Mungu, pale pahala panateremka utulivu wa Mwenyezi Mungu kwa sababu ya Quran. Ndio maana Imam Muslim rahimahullah akasema babu tanzilu sakinatu liqiraati alquran. Mlango huu katika Sahihi Muslim unaoelezea utulivu kutoka kwa Mwenyezi Mungu unavyoteremka pale inaposoma Quran. Panaposoma Quran panakuwa na utulivu. Sikiliza hiyo hadithi na msikilize hicho kisa, ndugu zangu. Anil Bara ibn Azib, imesimuliwa hadithi na huyu Bara mtoto wa Azib radhiyallahu anhu, anasema kana rajulun yaqra'u surat al-Kahf. Sikilizeni vizuri sana Waislamu, kupitia Mtoro TV, Abedi TV, Nyiradi TV, Ikhwan TV pamoja na Rubea TV. Anasema kana rajulun yaqra'u surat al-Kahf, wakati wa Mtume sallallahu alayhi wasallam yupo hai, kuna mtu alikuwa anaisoma Suratul Kahfi, anaisoma Suratul Kahfi. Na yule bwana wakati anasoma Suratul Kahfi, wa indahu farasun, yule bwana alikuwa na farasi wake, marbutun bishatanaini, yule farasi alikuwa amefungwa kamba mbili. Unajua mbuzi, farasi, ngamia, kondoo, kuna baadhi ya wanyama hawa wanakuwa wakorofi. Nimerudi juzi tarehe 5 mwezi huu wa 7 kutoka Umra, tulipokuwa tunakwenda Badr na mahujaji wa taasisi ya Alfaris ambayo mimi ndio shekhe wao, tulipita sehemu kwenye zizi la ngamia, tukapita pale, ukasema jamani, twende tukanywe maziwa ya ngamia yale original, na ina vitu vyake vya kuungwa pale. Basi tulipofika pale, dereva akatusubiri, tukashuka, tukamkuta ngamia mmoja mkono wake wa mbele umefungwa kamba, alafu ametulia, umefungwa kamba uko juu hivi, alafu mkono mmoja na miguu mitatu ipo huku, miguu miwili ipo chini, mkono mmoja umefungwa, mkono mwingine upo, alafu yule ngamia alikuwa anatoa kama machozi. Nikawauliza, leshi al-ibli hadha marbut, mbona ngamia amefungwa? Wakaambia al-ibli hadha khatir, huyu ngamia ni hatari, anatoroka kwenye zizi, yani hatulii pale. Sasa wameamua kumfunga kamba ili asikimbie. Lakini mmoja katika mahujaji niliokuwa nao wa kike akamsogelea yule ngamia, akawa anamwangalia yule ngamia, akawa anamwangalia yule binti, na yule ngamia anatoa machozi, anatoa machozi. Lakini katika vitu ambavyo tuelezane, ndugu zangu, inawezekana mnaelewa, wafugaji wa wanyama wanawajua, ndugu zetu wa Kisomali wanalijua hilo, na ndugu zetu wa Kiarabu wale wafugaji, ngamia ana kisasi, ngamia ana kisasi. Hata baada ya miaka akikupatia timing anakuondoa ngamia. Mnyama mwingine mwenye kisasi ni nyati. Nyati unaweza ukampiga risasi hapa, ukimpiga risasi hapa anakimbia mpaka kwenda kule kwa dua, kwa yale maumivu. Akifika kule kwa dua anasimama, anaangalia huku alikopigiwa risasi, ananusa harufu ya yule aliyempiga risasi, anakuwa nayo. Basi akikukuta nyati umeondoka. Nazungumza haya kwa sababu mkwe wangu mimi Muhammad Ammar hafidhahullah wa shafah, ambaye ni mkwe wangu wa Pangani, alikuwa ni mwindaji hodari sana wa wanyama na mtaalamu mzuri wa shabaha kwa kuwinda. Aliniambia namna, akaniambia bamkwe, nyati wana tabia moja mbili tatu, lakini nyama yake ni tamu. Hey, nyati bwana, nyama yake ni tamu. Sasa huyu Bwana anasema wa indahu farasun marbutun, alikuwa kuna farasi amefungwa pale, bishatanaini, yani bihablaini tawilain, alikuwa amefungwa na kamba mbili. Naelekea yule farasi ni mkorofi, yule ngamia ni mkorofi, yule farasi ni mkorofi. Sasa wakati anasoma yule bana, fataghashatuhu sahabatun, yule bana akafunikwa na wingu, yule bana akafunikwa na wingu, likaja wingu likamfunika yule aliyekuwa anaisoma Suratul Kahfi. Waislamu mnanielewa? Mnanielewa? Wingu likamfunika yule sahaba aliyekuwa anasoma Suratul Kahfi, na pembeni kuna farasi amefungwa kwa kamba. Fajaalat taduru wa tadnu, yule farasi alipoliona lile wingu akawa anazunguka na anamsogelea yule bwana anayesoma Suratul Kahfi. Anazunguka yule farasi lakini amefungwa kamba na anamsogelea yule bwana. Wajaala farasuhu yanfiru minha, yule farasi naye akawa analikimbia lile wingu, anatazama lile wingu linamsogelea yule bwana. Kila anaposoma Suratul Kahf lile wingu linamzunguka, linamzunguka. Wingu hilo limeteremka panaposoma Quran Suratul Kahf. Falamma asbaha, ina maana ilikuwa ni jioni, usiku. Ilipofika asubuhi, huyu bwana ata nabiya sallallahu alayhi wasallam, alimfuata Mtume, fadhakara lahu dhalika, akamtajia akamwambia, ya Rasulullah, mimi jana nilikuwa pahala nasoma Suratul Kahfi na pembeni yangu kuna farasi amefungwa kwa kamba, ghafla nikaliona wingu, lile wingu likawa na kila nikisoma Suratul Kahfi linasogea na linazunguka, na yule farasi naye akawa kama analikimbia lile wingu kwa sababu linazunguka, lakini halikunyesha mvua. Faqal, Mtume akamwambia, ndugu zangu katika imani, sikilizeni, tilka sakina, tilka takdiruhu tilka sahabatu hiya sakina tanazzalat lilquran, lile wingu lililoteremka uliloliona ni utulivu wa kiimani kutoka kwa Mwenyezi Mungu umeteremka kwa sababu ya kusomwa Suratul Kahfi. Suratul Kahfi. Sasa wewe soma gazeti, soma chochote, hakuna kitachoshuka, lakini ukisoma Qur'an rehma za Mwenyezi Mungu zinashuka. Hii ni kuonyesha kwamba ndugu zangu, kwanza hadithi hii rawahu ni katika Sahihi Muslim, ni hadithi ya 2106. Katika Sahihi Muslim hadithi ya 795, na katika Sunan Ibn Majah hadithi ya 33691. Ndugu zangu, tunasisitizwa tusome Qur'an, tujitahidi kusoma Qur'an. Qur'ani kuisoma na kuihitimisha ni jihadi, inahitaji imani ya kweli. Unaweza ukapambana ukaamua asubuhi unasoma juzuu mbili, adhuhuri juzuu mbili, maghribi juzuu mbili, juzuu ngapi hizo? Sita. Isha unapata juzuu ngapi? Mbili, na inawezekana ukapiga juzuu nne, sababu unakuwa na utulivu nyumbani. Kwa mtu ambaye atakayekuwa ametulia, hana mishemishe kwa ajili ya maisha. Kwa ina maana unaweza ukaihitimisha Qur'ani ndani ya wiki moja, inawezekana, inawezekana. Lakini ukiamua unaweza Qur'ani ukaihitimisha ndani ya wiki moja au ndani ya siku chache, inawezekana. Kwa hiyo tusome Qur'an ndugu zangu, tusome Qur'an. Panaposoma Qur'an pana baraka kubwa sana, pana baraka kubwa sana. Ndio maana utaona wenzetu wema waliotangulia, Qur'an ilikuwa ndio maisha yao, na ndio maana Qur'an ina fadhila kubwa sana mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ni hadithi inaonyesha kwamba Qur'an, Suratul Fatiha ukiisoma ni nuru ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuitumie Suratul Fatiha ndugu zangu, chukua maji, chupa ya maji, somea Suratul Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alayhim Ghairi lmaghdubi alaihim waladdallin, mara moja, mara mbili, mara tatu, mara nne, mara tano. Unaweza ukasomea kwa uchache mara saba, lakini ukitaka kuisomea kwa ni mara 41. Na Suratul Fatiha, ndugu zangu, nimeghafirika kitu kimoja nilikuwa nimekiweka niwaeleze. Suratul Fatiha katika zile aya sita zilizomo katika Quran, ayatu shifa, aya za dawa, zipo aya sita. Insha Allah wiki ijayo tutazitaja aya na sura yake, aya na sura yake, aya na sura yake. Itabakia mwenyewe, chukua maji unasomea zile aya, sawa, unasomea zile aya kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Kila ukimaliza unaweza ukafanya, usiteme mate, sio mate nini, unakwenda tena. Kwa hiyo aya zile kama utataka uikariri kila aya mara mbili mara tatu, sawa. Hudan wa shifa, hudan wa shifa, wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifa maridtu fa huwa yashfin, au yakhruju min butuniha sharabun mukhtalifu alwanu fihi shifaun linnas ajamiyun au arabiy qul lilladhina amanu. Kwa hiyo ni aya sita zipo katika Qur'an, wanachuoni wote hizo zinaitwa ayatu shifa. Inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kwa faida ya msikiti wa Mwinyimkuu tutazisoma hizi aya, tutafundishana. Kwa hiyo kila mtu sikio atakuwa na karatasi yake na kalamu yake. Inshallah kwa uwezo wa Allah, Allah atujalie tukutane Jumatatu tena tutafundishana. Hiyo ni faida ambayo uongozi wa msikiti wa Mwinyimkuu Allah aweke katika mizani yao, kwa sababu ni neema kubwa sana kuwepo darasa katika wiki nzima. Mimi namaliza darasa, anakuja Sheikh Juma, anamaliza Sheikh Juma, nakuja mimi. Allahumma kuna dharura, ndio wakati mwingine mnakuwa hamwezi kutuona. Haya, hadithi nyingine inasimuliwa na Abu Saidi Al-Khudri radhiyallahu anhu. Ndugu zangu, mkienda Madina, tumekwenda na mimi, serikali ya Saudia, manispaa ya Madina, kuna mitaa imeandikwa Mamaru Bani Khudra, alafu asilimia 75 mitaa ya Madina karibu na msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam yote ni majina ya masahaba na wakeze Mtume na wajukuu zake Mtume. Allahu akbar! Msikiti jirani pale, wallahi yamejaa majina ya masahaba. Ndugu zangu, twendeni tukafanye umra, twendeni tukafanye umra ndugu zangu. Wewe utakubakia kuangalia tu kwenye video. Kuna watu wana uwezo lakini hawataki kwenda kufanya umra, lakini kama wewe uwezo unao, upo bize, tafuta watu wawili watatu wanne, walipie, sawa, walipie waende umra. Haya, haji itakuwa ni gharama. Nakumbuka mwaka juzi kuna mtu amewalipia mahujaji 16 ibada ya haji, 16 amewapeleka hija katika ile taasisi mimi nilikuwa nayo, amewapeleka watu 16 amewalipia, ilikuwa dola karibuni dola 7,000. Sasa sijui je, aliwapa matumizi kiasi gani? Huyu ni ameamua, manake ibada kama hii jamani, hela tamu. Je, mnasemaje? Hela ni tamu, wallahi hela tamu. Na ndio maana siku zote huwa nasema kuna daladala nimekuta imeandikwa hela haina shehe. Hata shehe anapenda hela. Tunasemaje shehe? Kuna mtu asiyopenda hela hapa anyoshe mkono kama mimi niamchukue. Kuna mtu asiyopenda hela? Haiwezekani. Hela tamu bana, hela tamu. Hela inavuruga ibada, hela inavuruga familia, hela inavuruga ndugu, hela inaweza ikakupa jeuri, lakini hela inaweza kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, Allah anakupa mwongozo, unakuta hela yako yote inatumika katika mambo ya khairat. Yani unamkuta mtu anasema huu msikiti nikabidhini mimi, imam niachieni, usafi niachieni, umeme niachieni, maji niachieni, imam naibu wake muadhin niachieni, nyie ingieni mswali, leteni nyiradi, someni Qur'ani, fanyeni ibada mbalimbali. Yani kuna mtu amejitolea. Tumekwenda umra safari hii, yani Huwa na tunapoingia Madina, leo ni juma ngapi leo? Leo Jumanne. Leo Jumanne Madina pale nadra sana, lakini Madina kila Ijumatatu Alhamis panafutarishwa kabla ya adhana kwa dakika 5 au dakika 15, yanatandikwa yale makapeti meupe, yanatandikwa msikitini upande wa kina baba, yanatandikwa, inawekwa mtindi, mikate, inawekwa tende, maji ya Zamzam, sijui inawekwa nini, na inawekwa chai. Unaulizwa tabga gahawa wala chai, unataka chai au kahawa? Umefunga hukufunga? Tena kuna wengine ya haji, ya haji taali hina, yani anakuitia kwenye sehemu, wewe kazi yako ni kula, umefunga hukufunga. Pakiadhiniwa unaona watu wameanza kula. Sasa hao ni watu wanawalisha watu. Tujenge tabia ya namna hii. Sadaqa, ndugu zangu, sadaqa ina fadhila kubwa sana. Sadaqa, chukua mfano kama darasa letu hili. Kwa mfano, mtu anachukua uradi kila siku ya darasa la Sheikh Jumaa au siku ya darasa langu, yanakuja maji au inakuja juisi ama inakuja maziwa. Mtu anafanya namna hiyo. Kuna mtu mwingine unampa chupa ya maji, uwezo wa kununua maji hana. Ndugu zangu, tuonane, tunatembea watu tuna hali mbaya hivi. Mnafahamu ndugu zangu, kuna wengine mpaka jioni wala hawajala, na kuna watu mpaka jioni hii wallahi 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 hawajala, na kuna watu wengine jioni hii hawajui kodi wanalipa vipi, wanaishi maisha ya wasiwasi kwenye nyumba, sawa. Lakini kuna wengine mpaka jioni hii ameshakula mara 5 na hana shida, sawa. Ndivyo Mwenyezi Mungu alivyo, anampa amtakaye. Sasa sadaqa. Sasa huyu Abu Sa'id al-Khudri anasema anna Usaidan ibn Hudair, hakika huyu Usaidi mtoto wa Hudair, bainama huwa lailatan yaqra'u fi mirbadihi, siku moja usiku alikuwa anasoma Qur'ani katika zizi lake la ngamia. Sikilizeni jamani, Qur'an. Bainama huwa lailatan yaqra'u fi mirbadihi, siku moja usiku mmoja alikuwa anasoma katika zizi lake, yupo katika zizi lake la ngamia, kama vile mtu katika showroom yake au yupo katika ofisi yake anasoma Qur'an. Idh jalat farasuhu, farasi wake akawa anamsogelea anamzunguka. Faqaraa, akasoma. Thumma jalat ukhra, yule farasi akazunguka akasoma. Faqaraa thumma jalat ukhra, kisha akazunguka akasoma. Qala Usaidun, yule Usaidi anasema fakhashitu an tataa Yahya, akahofia kwamba kuna mwanaye kama huyu mdogo anaitwa Yahya, alikuwa pembeni pale. Yule ngamia kila akisoma Qur'an, yule farasi wake kila akisoma Qur'an anamuona yule farasi anatembea anatembea, akiacha kusoma Qur'an farasi anatulia, akisoma Qur'an anamuona yule farasi anatembea anatembea. Kwa kipindi chetu cha siku hizi, si picha zitajaza WhatsApp, eh? Atachukuliwa mtu. Sasa ghafla anasema fakhashitu an tataa Yahya, nikahofia kwamba huyu farasi namna anavyozunguka anaweza akamkanyaga mwanangu Yahya. Faqumtu ilaiha, nikamsogelea yule farasi na karibu na mwanangu. Sasa alipomsogelea yule farasi huyu Usaid ibn Hudayr, alipomsogelea yule farasi, faidha ghafla mithlu dhulla fawqa rasi, akaona aliposogelea kwenye yule farasi akaona juu ya kivuli kichwa chake kama vile kuna kivuli, akaona kama kuna kivuli. Fiha, ndani ya kile kivuli alipoangalia, amthalu suruji, akaona kama kuna nyota zile zinazong'aa. Arajat fil jawi, zile nyota kama zimepanda juu, hata ma araha, zinakwenda juu zinarudi, kiasi ambacho zinakwenda juu, kiasi ambacho siwezi kuziangalia. Qala, alipoliona lile tukio anasema faghadautu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam, asubuhi mapema nikaenda kwa Mtume, kwa sababu sio tukio la ajabu, samani, sio tukio la kawaida. Fakultu, nikamwambia ya Rasulullah, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, bainama ana, jana muda fulani, albariha, jana, min jawfi llail, katikati ya usiku, jawfi llail, Kuanzia saa 6 usiku, saa 7 usiku, saa 8 usiku ndio alikuwa anasoma Qur'an. Aqra'u fi mirbadi, nilikuwa nasoma Qur'ani katika zizi langu. Idh jalat farasi, yule farasi wangu akawa anazunguka zunguka pale wakati mimi nasoma Qur'ani. Lakini sasa hapa, sasa ndugu zangu, hapa haikutajwa ni sura gani. Pale imetajwa sura gani? Suratul Kahf. Lakini hapa haikutajwa sura gani. Asema idjalat farasi, nikamwona farasi wangu anazunguka. Faqala Rasulullah, Mtume akamwambia iqra ibn Hudhair, Ibn Hudhair, waendelea kusoma tu Qurani usiku, hata ukimwona yule farasi anazunguka. Qala faqara'tu, nikarudi tena usiku kusoma. Thumma jalat aidan, nikamwona yule farasi amezunguka vile vile. Faqala Rasulullah, Mtume akasema iqra ibn Hudhair, wewe mtoto wa mzee Hudhairi, endelea kusoma Quran. Qala faqara'tu, nikaisoma. Thumma jalat aidan, nikamwona yule farasi anazunguka tena. Faqala Rasulullah, Mtume akamwambia tena iqra ibn Hudhair, soma wewe mtoto wa Hudhair. Anasema fansaraftu, nikaondoka pale au nikamaliza. Wa kana Yahya qariban minha, Yahya mwanangu alikuwa karibu na yule farasi. Khashitu an tataahu, nikamhofia kwamba atamkanyaga mwanangu. Sasa faraaitu mithla dhulla, nikaona mfano wa kivuli tena. Fiha, katika kile kivuli, amthalu suruj, nikaona kama kuna taa zinawaka. Arajat fil jawi, zinapanda juu, hata ma araa, kiasi ambacho sizioni. Faqala Rasulullah, Mtume akamwambia yule farasi na zile nyota na kile kivuli ilikuwa ni nini? Mtume akamwambia tilkal malaika, kile kivuli na zile nyota walikuwa ni malaika. Kanat tastamiu laka, walikuwa wanakusikiliza unavyoisoma Qur'an, walikuwa wanakusikiliza unavyoisoma Qur'an. Ndugu zangu katika imani, subhanallah, ina maana wewe unasoma Qur'an, malaika wanakusikiliza wewe. Je, unasikiliza Bongo Flava, watakuja malaika? Unaangalia World Cup, malaika watakuja? Unaangalia ligi ya Tanzania au ligi ya ndondo, sijui ligi ya nani, malaika wataangalia, watakuja kusikiliza? Hawaji kusikiliza. Mtume akamwambia tilka malaikatu, wale ni malaika. Kile kivuli na zile nyota zilikuwa zinang'aa ni malaika. Kanat tastamiu laka, walikuwa wanakusikiliza wewe unavyoisoma Qur'an. Mtume akamwambia sasa, walau qara'ta, kama ungeliendelea kuisoma Qur'an, la asbahta yaraha nnasu, asubuhi watu wangewaona wale malaika kwa macho bayana. Ma tastatiru minhum, hakuna malaika angejificha, ingekuwa pale Madina wote wanawaona wale malaika. Allahu akbar. Rawahu Muslim, hadithi ya 796. Ndugu zangu, iangalieni hiyo. Kwa ina maana unapokuwa nyumbani, kwa mfano unasoma Qur'an, malaika wanaingia chumbani kwako wanakusikiliza. Sawa. Mwanamke yuko chumbani kwake ameweka uradi wake, mama wa Kiislamu au dada wa Kiislamu ameweka uradi wake, anasoma Qur'ani nyumbani, malaika wanakuja pale wanamsikiliza. Sasa mpaka malaika wanasogea kukusikiliza wewe, sio mtu wa kawaida, na kitabu unachokisoma sio cha kawaida, ni Qur'an. Qur'an ndio maana Allah akasema dhalika alkitabu la raiba fihi. Dhalika ni ismu alishara, maanahu hadha alkitabu, ndio maana yake ya kilugha, hiki kitabu, yani hii Qur'an. Kwa hiyo ndugu zangu, tunafundishwa tuipende Qur'an, tuisome sana Qur'an na tuienzi Qur'an, tuienzi sana Qur'an, tuienzi sana Qur'an na tuwaenzi wale wanaosoma Qur'an. Kwa ina maana, chukua mfano, kuna baadhi ya majumba pembeni utakuta kuna madrasa, watoto wanasoma Qur'an, unaona kama wanacheza cheza pale, wanapiga kelele, na mnaweza kusema watoto, maana madrasa inatupigia kelele tu, lakini kumbe pale malaika wanafanya nini? Wanawasikiliza wale watoto, wanawasikiliza wale watoto na wanamsikiliza mwalimu. Kwa hiyo ndugu zangu, tuienzi Qur'an, tuipende Qur'an na tuwatumikie watu wa Qur'an ambao ndani yake wamo maimamu, ndani yake hao wapo manaibu maimamu, waadhini, mashekhe, Wapendeni mashekhe, watumikieni mashekhe kwa sababu wanaitumikia Qur'an. Sio mpaka shekhe anakwambia ninahitaji jambo fulani, amekwambia hakukwambia, we kazi yako, uwezo unao, weka mkono pale. Umenielewa? Amekwambia hajakwambia, weka kofia pale. Kofia imejaa haijajaa, wewe weka kofia hapo, kwa sababu unamjua huyu ni mtu wa Qur'an. Ina maana kila anachokifanya yule shekhe na wewe unapata katika fungu lako. Ndio maana masahaba walipokuwa wakimsikia Mtume ana jambo, wanaambia Mtume tulia, tulia, Mtume tulia. Ndugu zangu kutoka Madina, nikwambieni, kutoka Madina mjini mpaka kwenda Badri kilomita 155. Kilomita 155 ni hapa na Chalinze, sio? Au Mlandizi? Chalinze. Tarehe 17 jioni Alhamis, mwezi wa Ramadhani, mwaka wa pili, Waislamu wanaondoka Badri kwa miguu na wengine wamepanda farasi, wanakwenda kupigania la ilaha illa Allah. Jua kali sana. Tumekwenda Badri safari hii, tumekwenda Badri na mahujaji kwenda kuwaonyesha pale Mtume alipokuwa amekaa, na serikali ya Saudia wamejenga msikiti pale. Nikaenda nikaonyesha sehemu nyingine ambayo ni ya ziada alipozikwa, alipofukiwa Abu Jahal. Maana yake Abu Jahal baada ya kuuawa katika vita ya Badri, ilichukuliwa ile maiti yake ikasukumwa katika shimo la kisima. Sasa kuna baadhi ya mahujaji wanapokwenda pale, wao wengine wameficha mawe kutoka katika baadhi ya nchi. Sasa ndio maana utakuta kuna defender imekaa pale. Niwaambia mahujaji, nikamwambia jamani, mnaiona ile defender? Tukisogea pale askari washakuja. Mimi nakuonyesheni tu kwa mkono pale pale pale. Yaani kuna watu wengine walikuwa wakifika pale wanachukua mawe, mal'un, Abu Jahl, Abu Jahl mal'un, wanampiga mawe. Sawa. Sasa mpaka wewe unalaaniwa na watu baada ya kuwa umeshakufa, ina maana huko akhera uko salama? Hauko salama. Sasa mahujaji, yani hawa ndugu zetu masahaba radhiallahu anhum, ndugu zetu masahaba wameondoka Madina na Mtume na wana saumu. Nikawa nawaambia mahujaji, si tumetoka Madina mpaka hapa kilomita 155, tupo ndani ya basi lina AC na kila mtu ana chati, tuna juisi za maji, kila mtu amenunua maji sawa. Mahujaji wengine ananunua mwenyewe, ananunulia wawili watatu, una soda umeweka hapo, una tende, una mkate sawa. Wameondoka hawa masahaba, waliondoka wakavu wakavu, wamekuja kupigania la ilaha illa Allah. Mimi na wewe leo tunajiona ni watu wema. Mimi namuona huyu bana hata akiswali swala yake AC, huyu swala yake AC, siwezi kuswali nyuma ya huyu. Lakini je, mimi na wewe tumefanya nini? Ukiangalia ule mlima, malaika waliteremka kuja kuwasaidia Waislamu. Ule mlima upo na athari ya walipoteremka malaika unaitwa Jabalul Malaika, yani yale mawe yalisagika yote yote, imebakia ni mchanga wa rangi kama hii. Tusimame kidogo kwa ajili ya adhana. Zangu, hii ni fadhila ya Qur'an ambayo tumeipata jana kupitia Surat Al-Mulk. Kwa hiyo tujitahidi ndugu zangu kuipenda Qur'an. Kama wewe huna uwezo wa kuisoma Qur'an, huipendi Qur'an, basi wapende watu wa Qur'an, watumikie watu wa Qur'an kiasi unachoweza, ima kwa mawazo yako au kwa cheo chako au kwa umashuhuri wako au kwa mali yako wewe. Tuwatumikie watu wa Qur'an, tuitumikie Qur'an. Unaitumikia vipi Qur'an? Unakwenda kukuta madrasa ya Qur'an kama kijibanda cha kuuzia samaki. Unaweza ukaomba radhi kwa mwenye nyumba kwamba naomba nipatengeneze hapo. Sawa, tengenezee. Unawatengenezea watoto pale vizuri, unawekea zulia, unawekea feni, na unaweza ukamwambia mwenye nyumba, mimi nitachangia vile vile sehemu ya umeme. Sawa. Kwa hiyo Qur'an tuipende ndugu zangu, lakini Qur'ani haina thamani, haina thamani kwa sababu sema ukisoma Qur'ani tu utakuwa ustazi, si ndivyo watu tunavyojua kwamba utakuwa ustazi wewe? Kwa hiyo nani atakujua ustazi?
Wewe ukisoma Qur'ani huwezi kuwa HR wewe, huwezi kuwa DM, huwezi kuwa sijui nani, lakini Qur'an ni kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambayo Qur'ani ukishikana maana nayo bas Mwenyezi Mungu anakupa baraka nzito sana ambazo zinakuweka katika maisha yako. Ndugu zangu, tumalize hadithi ya mwisho. Qur'an, jambo la mwisho, tunapoisoma Qur'an tuisome kwa sauti nzuri, kwa kughani makamati kama wanavyosema, au sio mzee wa Maokoto? Makamati inapigwa Qur'ani kwa makamati. Kwa hiyo Qur'ani ikisomwa kwa sauti nzuri mpaka unaosikia watu, kuna watu wengine wanapiga kelele, ni kwamba Mungu amempa msomaji yule sauti nzuri. Msikilize Imam Muslim. Imam Muslim rahimahullah katika sahihi yake, ambayo Imam Muslim ni Abul Hussein Muslim Ibn al-Hajjaj al-Qushairi an-Nisaburi au an-Naisaburi, an-Nisaburi au an-Naisaburi rahimahullah, katika Sahihi Muslim akasema babun tahsinu saut biqiraati al-Quran, mlango unaotufundisha Waislamu kuisoma Qur'ani kwa sauti nzuri. Unaangalia zile ahkamu zake, lakini unaisoma Qur'an. Unajua kuna watu wengine subhanallah, katika msikiti wa Maka na Madina kuna maimamu inapofika maghrib au isha au alfajiri, yani unajisikia raha, unajisikia raha kabisa, yani unaona utulivu ndani ya swala, na kama zile aya unazijua, yani ule ujumbe unakufikia kabisa. Siku nyingine unajikuta unamwombea dua yule imamu. Na mpaka hapa Tanzania wapo Watanzania wenzetu Waislamu, sawa, ambao Allah amewapa neema ya sauti nzuri sana, akiisoma Qur'ani unasikia raha. Sasa msikilize Imam Muslim anasema babun tahsinu saut biqiraati alquran, mlango unaoelezea kuiremba sauti, kuiweka sauti kuwa vizuri unapoisoma biqiraati alquran, ima itakuwa ni bau mulabasa au itakuwa ni bau sababia. Hadithi anasema an Abi Hurairata radhiyallahu anhu annahu sami'a Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqul ma adhina Allahu li shay'in ma adhina linabiyyin hasani saut yataghanna bilquran yujharu bihi. Hakuna jambo ambalo Allah analipenda sana, hakuna jambo Allah analipenda sana kama anavyopenda sauti nzuri inapoghaniwa kwa kusomwa Qur'an, inapoghaniwa kwa kusoma Qur'an. Hadithi ni katika Sahih Muslim hadithi ya 792, katika Bukhari hadithi 7544, katika Imam Nasai ni hadithi 10,017, katika Sunan Abi Daud ni hadithi 1473. Kwa hiyo mtu anaposoma Qur'an kwa sauti nzuri, basi anapata thawabu, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaipenda ile sauti, kwa sababu ameisoma Qur'an kwa sauti nzuri sana sana sana. Kwa hiyo tujitahidi ndugu zangu, tuisome Qur'an, na ikitokea imamu wetu amepewa sauti nzuri sana katika swala ya magharibi na isha, basi raha sana, raha sana. Maanake unaweza ukajikuta siku nyingine unamlaumu imamu, kwa nini huyu imamu anamaliza mapema? Sawa, kwa nini anamaliza mapema? Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alimsikia Abu Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu. Siku moja alimsikia sahaba wake anaitwa Abu Musa, an Abi Burdata an Abi Musa radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam li Abi Musa law ra'aytani Wa ana astami'u qira'ataka albarihata laqad utita mizmaran min mazamir ali Daud. Rawahu Muslim wal Bukhari wat-Tirmidhi wan-Nasa'i. Sikiliza hadithi ya mwisho kabisa, yani namna hata Mtume alivyokuwa akipenda sauti ya makamati nzuri. Mtume anasema, Abu Burda anasema an Abi Musa, anasimulia hadithi kutoka kwa Abu Musa qala qala Rasulullah li Abi Musa, Mtume alimwambia sahaba wake anaitwa Abu Musa al-Ash'ari, anamwambia Mtume alimwambia Abu Musa, lau raaitani, kama ungeliniona ungelinistukia, wa ana, na mimi, astamiu qiraataka albariha, nilikuwa nikisikiliza usomaji wako jana. Kama ungeliniona jana ninavyokusikiliza unavyosoma, laqad utita mizmaran min mazamiri ali Daud, wewe kijana wewe umepewa sauti nzuri kama watu wa Daud. Mtume mwenyewe alitokea nyuma akamkuta Abu Musa anapiga qiraati katika Qur'an. Mtume akawa ameridhika sana, sauti nzuri sana. Huyo ni mtume wa Mungu, ameburudika na sauti nzuri. Kwa nini mimi nisiipende sauti inaposoma Qur'an? Wakaenda kwa kina Abdul Basit Abdul Samad rahimahullah, wakina Ghalwash rahimahullah, Nuruddin ile Msudani rahimahullah na wengineo. Yani unaona raha sana sana sana. Hadithi hii rawahu nani? Ni rawahu Muslim hadithi ya 793, wal Bukhari hadithi ya 5048, wa Tirmidhi hadithi ya 3855, wa Nasai hadithi ya 1019. Katika masahaba ambao walikuwa na vitu tofauti, huyo Abu Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu alikuwa na sauti nzuri sana sana sana, mpaka Mtume akamwambia umepewa sauti nzuri. Kwa ina maana umma wa Mtume Daud wote walikuwa na sauti nzuri wanapoisoma Taurati, na ndio maana Zaburi, wanaposoma Zaburi, ndio maana hata ndege walikuwa wakimkuta Mtume Daud anamtaja Mwenyezi Mungu, anaisoma kile kitabu cha Mwenyezi Mungu, ndege walikuwa yusabbihna ma'ahu, wanakaa wanamsikiliza sauti ilivyokuwa nzuri ya Mtume Daud. Haya, hao ni masahaba ambao walikuwa na vitu tofauti. Kuna sahaba wa Mtume alikuwa anaitwa Dihya. Dihya sio Dihya, Dihya. Sahaba huyo alikuwa ni mzuri mzuri sana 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 sana. Mara nyingi Jibril anapokuja Madina kwa Mtume yupo na masahaba, anakuja kwa picha ya Dihya. Masahaba wengi wanadhani ni Dihya, kumbe ni Jibril. Alikuwa mzuri sana, na akipita mitaa ya Madina, watu wanafungua milango wanamchungulia namna hii Dihya. Wengine walikuwa wanapanda juu ya vijijumba vile kumwangalia Dihya radhiyallahu anhu, Dihya ibn Khalifa al-Kalbi. Hao ni masahaba walikuwa na utofauti. Kuna sahaba alikuwa anaitwa Dhul-Yadain, Dhul-Yadain au Dhul-Yadain, jina lake hasa ni nani? Khirbaq. Huyu sahaba alikuwa ni mrefu, yani alikuwa akisimama mikono yake inagusa chini. Mpaka kuna mwanafunzi wangu pale Mkwajuni kasoma form 1 mpaka form 4 pale amemaliza, mashallah, amepata division nzuri, amerudi pale form 1, form 5. Yule mtoto ni mrefu, lakini bado kitoto kidogo, mashallah. Allah ampe afya njema, amuondolee hasa. Yani ni mrefu yule mtoto, na uhakika anamzidi baba yake na mama yake, ni mrefu. Na mimi nimemwita Dhul Yadain, mwenyewe ameridhika. Huyu alikuwa ni sahaba mrefu kuliko wote. Alafu kulikuwa sahaba anaitwa Julaibib, alikuwa ni mfupi sana. Yani Julaibib alikuwa mfupi, na alikuwa na Mtume alikuwa shukua, akishamwona Julaibib tu Mtume kishaanza kuvunja bavu. Alikuwa na vituko vituko vituko. Yani ndio masahaba tu akishamwona Julaibib kamsogelea Mtume wanaanza kusogea pale. Yani akimwona Julaibib tu kasogea, utamwona Mtume kishaanza kukaa namna hii, anacheka. Julaibib alikuwa mfupi, yani kamera ni ndefu, fupi, na alikuwa ni maskini sana. Mpaka siku moja Mtume akamwambia, ya Julaibib, ewe Julaibib, ala tatazawaj, huo wewe sasa mpaka lini? Hapa tunapata fundisho gani? Kwamba Inajuzu kiongozi mwenye nafasi, shekhe, sometime unakuwa na maingiliano na wenzako ya utani utani ambao si wa kuvunja heshima, kumkera mtu au kumvunjia hadhi. Sio kila wakati unakuwa umemind tu kama umekunywa juisi ya ndimu. Kila wakati wewe shekhe umekasirika tu kila wakati, yani unakuwa sasa. Mtume anamuona Julaibib, ambia Julaibib, ya Julaibib, we Julaibib, ala tatazawaj, huoni? Julaibib anamwambia ya Rasulullah, ewe Mtume, man yuzawijuni, nani ataniozesha Madina mimi? Kwanza mfupi sana, lakini Mwarabu, alafu maskini. Sasa siku moja Mtume akamwambia Julaibib, akamwambia idhhab ila dari fulani, nenda katika nyumba ya fulani. Julaibib akaambiwa qul lahum anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam arsalani an tuzawijuni bintakum, waambie huyo baba mwenye nyumba na mkewe, Mtume amenituma humu ndani kuna binti ni muoe. Julaibib huyo mtu mwenyewe huyo hapo, alafu maskini. Basi Julaibib akaondoka, anakwenda kukabidhiwa jiko. Basi Julaibib ameondoka, alipofika pale kwenye ile nyumba akabisha hodi. Alipobisha hodi akaulizwa man bilbab, mlangoni ipo nani? Akamwambia Julaibib, kwa sababu Madina ni kijiji mji kidogo sana wakati ule. Basi akamjia huyu ana kituko huyu, akaanza kucheka, akaambia, akafungua mlango, ehe, salamu alaykum. Wa alaykum salam. Akaambia arsalani Rasulullah, amenituma mtume wa Mwenyezi Mungu, antuzawijuni bintakum, mniozeshe binti yenu huyu aliyemo humu ndani. Julaibib anamfika kiunoni baba mkwe. Yule baba mkwe akamtazama, akamuuliza Julaibib, akamwambia naam, mimi Julaibib. Akamwambia naam. Kumbe yule binti ipo jikoni, alisikia yule bwana akamwita mkewe, ya umma fulan taali, mama fulani njoo. Akamwambia istamii ila ma yaquluhu Julaibib, sikiliza anachokisema Julaibib. Akaambia Rasulullah arsalani, mtume amenituma, antuzawijuni bintakum, niozeshe mwanenu wa kike. Yule binti akaja kati ya baba na mama, akaambia ya abaya ya abuya ya walidi, in kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam arsala Julaibiban, ikiwa mtu Allah mtume amemtuma Julaibib, faqad ursila min qibali samaa, Julaibib ni amri mtume ameambiwa mimi kutoka mbinguni, ndoa yangu ishafungwa na Julaibib. Baba na mama wakabakia namna hii, wakalegea. Yule binti akasema ana min Julaibib, Julaibib, mimi ndio Julaibib, Julaibib ni wangu na mimi ni wa Julaibib. Baba akapiga idhini pale pale, akakabidhiwa chuma, akaondoka kenda kuanza maisha. Nini kilichotokea? Mwenye Mtume sala salama akawaombea dua, Allahumma sbubu alaihim khaira sabba wala taj'al hayatahum kadda. Akamwombea dua yule binti, Allahumma sbubu alaiha khaira sabba, Allah mteremshie huyu binti aliyekubali kuolewa na huyu Julaibib, mteremshie neema kubwa maokoto, na usimfanye maisha yao kuwa ya dhiki. Yule binti katika wanawake mabinti waliopata kunyanyuka kipesa na maisha mazuri, mkewe Julaibib. Kwa hiyo Julaibib akawa analishwa, lakini huyu hapa hapa. Na ndio maana siku alipokufa Julaibib katika moja ya vita, Mtume akawaambia man tafqidun, jamani, hapa katika watu waliokufa katika jihadi nani mnamhakika hayupo? Maanake Julaibib alikuwa kama akiwepo pahala watu hawajui kama yupo, sawa. Wakaambia Rasulullah, wote wapo, hakuna mtu, wamemsahau Julaibib. Akaambia ana fakatu fulan, mimi nimemkosa fulani. Wakamwambia nani ya Rasulullah? Akaambia Julaibib. Akaenda akatafutwa, Mtume akamweka kwenye mikono yake hapa Julaibib, alimweka namna hii, akaambia ahfiru lahu qabra, mchimbieni kaburi lake. Mtume amembeba namna hii mpaka wamemaliza kuchimba kaburi la Julaibib. Mtume ameteremka naye kwenye kaburi lake mpaka kwenye mwanandani Julaibib radhiyallahu anhu. Julaibib anaitwa Ibn Bujdud, unaona hata jina lake ile Bujdud, sijui alitoka Kigoma huyu Julaibib ibn Bujdud, maana jina lenyewe limekaa sawa, lakini asili yake ni Myaman. Julaibib ibn Bujdud radhiyallahu anhu. Sasa hawa ni masahaba ambao walikuwa na tofauti tofauti. Umar ibn Khattab alikuwa ni mrefu na alikuwa na ubavu, na Waarabu wenyewe kabla hajasilimu Umar walikuwa wanamjua Umar. Mama Aisha anamwelezea Umar, kana idha masha asra, Umar alikuwa akitembea anatembea mwendo wa kiume, unajua kwamba mwanaume anatembea. Wa idha takallama asma, Umar akiongea unajua kuna mwanaume anaongea. Wa idha daraba auja, Umar akikupiga kibao unajua nimepigwa. Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu. Na ndio maana siku ya hijra sahaba pekee katika masahaba wote wa Mtume aliyehama kibabebabe Umar alikwenda kwenye Alkaaba akatufu. Baada ya kutufu akaenda akawaambia Makuraishi kwenye vijiwe vyao, akaambia yeyote anayetaka watoto wake wabakie yatima na wakeze wabakie vizuka anifuate jangwani na kwenda Madina. Hakuna aliyethubutu. Kwa hiyo wakatokea masahaba wengi wakaunga tela la nani? La Umar, kwa sababu Umar akisimama anapigana. Na siku aliposilimu alikwenda kwenye Alkaaba akaambia Makuraishi, nimesilimu, la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Wakamtazama. Sasa mwanae Abdullah ibn Umar anamjua kama baba mgomvi, ni mgomvi na ubavu anao, akamfuata babake. Tangu saa 4 Umar anazipiga na Makuraishi pale mpaka baada ya salati dhuhuri, anazipiga tu, anapiga tu mpaka amezidiwa, akakaa chini. Umar ibn al-Khattab ibn Nufail al-Adawi al-Qurashi radhiyallahu anhu. Na ndio pale Maka kuna mlima unaitwa Jabal Umar, mlima wa Umar, ndipo alipozaliwa Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Haya yote huwezi kuyapata, lazima twende katika historia, twende katika historia, tuijue historia yetu ndugu zangu, tuijue historia yetu. Kama hujui historia ya upande wa babani na umamani, we mtumwa. Lazima ujitambue, we ni nani, babu ametoka wapi, mama au babu mzaa mama ametoka wapi, lazima ujue, lazima. Mi najua, alhamdulillah, najua kabisa kwamba wapi Rusaganya katoka na wapi babu yangu Rutalamla ametoka, najua kabisa. Kwa hiyo najua wamepitia njia gani, ni sababu gani, lakini baada ya kukaa unazungumza na mama wakubwa, nazungumza na kaka mkubwa ambaye takriban ana miaka 90 sasa, unaelezwa ule ukweli, sawa. Kwa hiyo ndio maana tunapofika Maka na Madina tunawapeleka katika historia. Ndio maana tulipokwenda Palestine, Baitul Maqdis, tumekwenda katika maeneo ya historia ili kuweza kujitambua, kuweza kujitambua. Hapa panatosha inshallah. Wa sallallahu wasallam ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allah atupe afya njema, atuondolee maradhi, atuondolee maradhi, ape afya njema wagonjwa waliopo mahospitali, wagonjwa waliopo majumbani. Allah tunamuomba kwa uwezo wake subhanahu wa ta'ala atupe baraka na amani katika nchi yetu. Tunamuomba atupe utulivu katika nchi yetu. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa yeyote ambaye ni shari ya wanadamu wa Tanzania kugombana, kutaka kukimbia nchi yao, yeye ni sababu kwa maslahi yake. Allah, sisi hatuna uwezo naye, hatumjui, lakini tunakuomba umpelekee tairan ababil, wende wakamwangamize huko alipo, wampe maradhi, abakie kitandani, awe kama chizichizi hivi, awe kama tejateja. Wa Tanzania tubakie salama. Wa sallallahu wasallam ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Darsa letu insha Allah Jumatatu ijayo nitakuja na zile ayatu shifa. Kama nitakuwa nimesahau nitamuomba cha wangu Alhaji Makaka aweze kunikumbusha mapema, bwana una deni na waumini kwenye darsa msikiti wa Mwinyimkuu. Pia vile vile itakuwa ni kama kilinge kwa mzee wa maokoto inshallah. Kutokana na aya ya jana, tabaraka alladhi biyadihi almulk, ametakasika ametukuka Mwenyezi Mungu ambaye ufalme wa mbingu na ardhi ni wake. Swali linakuja, mtu anauliza, kuna mtu anakuja anasema, shekhe, naomba baraka zako. Umesikia mwenyekiti wa kamati, naomba baraka zako. Vipi dua hii? Mmenielewa vizuri? Sawa. Nitakavyolijibu hili swali, najua kuna watu wengine subhanallah, mashekhe unaweza kumkuta anakusikiliza tu alafu baadaye anakufanyia radi. Wewe ukifanya radi, ukifanya radi, ukifanya dadi, shauri yako, utajijua mwenyewe. Mimi hainihusu, najibu kile ninachokifahamu kulingana na elimu nilionayo. Shekhe, naomba baraka zako.
Maana yake, tawili yake ya maneno haya, tafsiri ya maneno haya, shekhe, naomba dua zako, ndio maana yake, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa hadithi sahihi, na kuombeni muichukue kuanzia leo, Mtume anasema Muislamu anapomwombea Muislamu mwenzake jambo jema, malaika wao huwa wanasema walaka mithlu, na wewe uwe kama hivyo hivyo. Ukimwombea Muislamu mwenzako, Allah mpe afya njema, mfungulie mambo yake, mnyoshee mambo yake, Allah naye malaika nao wanasema amin, na wewe upate hivyo hivyo. Tumeelewana vizuri? Kwa hiyo naomba baraka zako, maana yake ni kwamba naomba radhi, yani naomba dua zako. Sawa, tumeelewana vizuri? Lakini chukua mfano baba na mama, au chukua mfano huyu mtu aliyetoa ilizulia, au mtu aliyetoa sadaka, ama kuna ndugu yetu ameweka mashine ya maji hapa, ama kuna watu wanatoa huduma katika msikiti wa Mwenyezi Mungu kwa kutoa sadaka misikiti mbalimbali, ama kuna mtu analipia umeme. Sawa, akipatwa na hivi, unapopatwa na mazito, una jambo zito, unatakiwa uombe vipi? Nisikilizeni vizuri, ipo hadithu sahihi, ni kisa alikisimulia Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam. Tutakuja kukisimulia hicho kisa kulingana na swali lako. Watu watatu walisafiri, waliposafiri wakafika pahala wakapumzika. Unajua safari za jangwani, kupumzika kwenye pango fulani, lile pango likashuka mlangoni, likaziba mlango, hamna kutoka huku, hapatokeki na huku hapatokeki. Kwa hiyo ina maana watafia mle mle ndani. Wakasema jamani, humu hatutoki isipokuwa kila mmoja ataje mema yake. Kila mmoja akaanza kutaja mema yake. Mmoja akasema, ya Rabbi, mimi nilikuwa na wazazi wangu ni watu wazima, mimi ninakwenda kwenye malisho, ninaporudi kwenye malisho ninakuta wamelala na wanangu hawajala, mimi ndio mhangaikaji ya Rabbi, lakini ninakwenda kumpa chakula kwanza baba na mama wanakula. Kama nilifanya vile kuwatanguliza baba na mama kwa kujua thamani yao na heshima yao, utukufu wao kwako na kwangu, Allah tutoe katika dhiki hii. Ndugu zangu katika imani, msikiti wa Mwenye Mkuu, lile jiwe likasogea. Wallahi, ameeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akaja mtu wa pili akasema, ya Rabbi, mimi nilikuwa na mfanyakazi, yule mfanyakazi aliondoka, lakini ameondoka ana haki yake, ameniachia kwangu ambayo nilitakiwa nimpe, lakini sikumpa. Baada ya muda mrefu amerudi, amenikuta na ngamia na ng'ombe wengi sana na mbuzi. Akanambia, nimerudi baada ya miaka, kumbuka kuna haki zangu hujanipa. Nikamwambia, unaona zizi lote ilichagua ngamia unaowataka, na ngamia kipindi kile ndio masamitrela mafuso. Akamwambia chagua. Yule bana akachukua ngamia anaowataka, asema ya Rabbi, kama nilifanya vile kulipa haki ya mtu ambaye ilikuwa ni haki yake, mimi sikumpa haki, lakini nimemlipa ile haki. Kama nilifanya vile kulipa haki ya mtu, ya Rabbi, na kuomba utotoe katika hii dhiki tulionayo. Lile jiwe likasogea kiasi ambacho mtu anaweza akatoa bega namna hii na kichwa kidogo akaangalia nje. Akabakia mmoja wa mwisho, huyo huyo akifeli qalu. Akaja mtu mmoja wa mwisho asema, ya Rabbi, mimi nilikuwa na mtoto wa babangu mdogo, alikuwa ni mzuri yule binti, nimempenda, ni mzuri, siku zote nilikuwa namwambia nipe, anakataa, anasema siwezi kufungua pete kwa mtu asiyostahiki. Nilikuwa namuomba nifanye naye kitendo cha uchafu, yule binti anakataa, anasema pamoja na kuwa nina dhiki. Yule binti alikuwa anakwenda kuomba msaada, kaka nisaidie, mimi nina dhiki, kaka hatujala nyumbani, kaka hali. Sasa yule kaka mwenyewe ambaye ni kaka kutoka kwa anko wake anamwambia, mimi sinakwambia, hebu nipe mzigo kwanza nitafune. Yule binti anasema siwezi, Mungu ameharamisha. Sawa. Anasema mwishoni yule binti dhiki imemzidia. Siku moja yule binti akamwambia, haya, fanya unachotaka. Anasema nikawa nimeshapanda, kisa anakisimulia Mtume hicho. Yule jamaa akawa ameshapanda kwenye mapaja na kifuani kwa yule dada, kwa yule binti. Wakati kabla hajafanya chochote, yupo juu ya kifua, yule binti akamwambia, kumbuka ahadi ya Mwenyezi Mungu na pete, usifanye jambo ambalo Mungu amelikataza, ni haramu. Kweli mimi nina dhiki, lakini Usidhalilishe na kufanya maasi kwa ajili ya hilo. Yule bwana anasema nikanyanyuka, sikufanya chochote. Ina maana kama alilegeza mwili mzima. Sema ya Rabbi, kama niliacha kufanya ule uchafu kwa ajili ya kukuogopa wewe, baada ya kukumbushwa nimeacha na sikufanya, basi tutoe katika hii dhiki. Lile jiwe likasogea lote, wakatoka wote. Kwa hiyo hapa tunapata fundisho gani, waumini wa msikiti wa Mwinyimkuu? Inaruhusiwa na inajuzu kutawasali kwa matendo yako mema. Ya Rabbi, kuna ndugu yangu amekuja, nimemsaidia. Ya Rabbi, kuna jambo mimi kila mwezi ninafanya hili jambo kwa ajili yako wewe Allah, hakuna anayejua zaidi ya wale ninaowapelekea. Na mimi ya Rabbi nina jambo moja mbili tatu, na dhiki zangu na wagonjwa na hivi, ya Rabbi, kazi zangu kidogo zimekwama. Kama ninafanya vile ya Rabbi kwa ajili yako, na mimi nitoe katika dhiki hii. Kwa hiyo inaruhusiwa kutawassal kwa Mwenyezi Mungu kwa matendo yetu mema. Umenielewa? Wakati mwingine sisi mashekhe ni binadamu, mnalijua, lakini kama si mashekhe ni binadamu na mnajua tuna kasoro zetu. Mwenyezi Mungu atusamehe, sawa, Allah atusamehe. Lakini ni kwamba Qur'ani inasomwa kwa ahkamu, ama mtu anaisoma Qur'ani vizuri, sawa, ina maana yurattil, anaisoma warattilil Qur'ana tartila, sawa. Lakini kuna zile ahkamu. Lakini katika usomaji huu wa Qur'an, mimi si mtaalamu wa hii profession, lakini nadhani hapa Tanzania wapo Mtanzania wa kwanza nadhani ndiye kwa anayemfahamu mimi, amekuwa ni Mheshimiwa Suleiman, amemaliza Madina Islamic University katika Faculty of Quran. Qurani ina qiraa saba. Utasikia kuna qiraa ya Asim, ya Ibn Kathir, ya Kisai, sijui ya nani. Sasa kuna qiraa nyingine kama itakuja kusomwa hapa, na uhakika kuna maamuma watamkumbusha imamu, umekosea. Tumeelewana vizuri? Sawa. Kwa mfano ihdina sirata almustaqim, qiraa nyingine ihdina zirata almustaqim. Sawa. Alam tara kaif faala rabbuka wa idh qala Ibrahimu wa idh qala Ibrahama. Si utata huo? Sasa mpaka uwapate wataalamu ambao hasa wamebobea katika hizo qiraat, maanake ni somo maalum. Lakini kwa mimi sikulipitia kabisa, lakini tulikuwa tunaona wanafunzi wenzetu pale Madina mwaka 91 mpaka 94, wale ambao walikuwa wanasoma Kulliyatul Quran, faculty ya Quran, wale ndio walikuwa maimamu wetu. Sasa wanapokwenda pale wanaonyesha ule ufundi wao. Siku moja alisoma kijana mmoja, mwanafunzi mwenzangu kutoka Tanga, Mawa Kasaran Hassan Mtoa rahimahullah, yeye amefia Madina na amezikwa pale Baqi. Tulipotoka baada ya salati al-isha, akamwambia Shekhe Sheikh Hashim, huyu akiwa msikitini kwetu kule itakuwaje? Nikamwambia akiwa kule anafukuzwa huyu. Usomaji huu, lakini kumbe ni usomaji wa kitaalamu, ni usomaji wa kitaalamu. Kwa hiyo kwa mtu ambaye si mtaalamu wa qiraati za Qur'an asianze kuingilia kati kukataa hizi, anaweza akaja akaumbuliwa na wataalamu. Kaa kimya. Kama uwezo wako ni wababu majaa fi ittibai ilmi, tosheka na hiyo hiyo. Uwezo wako ni wa hidayatul atfali, tosheka na hiyo hiyo. Uwezo wako ni wa babu safinatun naja, tosheka na hiyo. Kama uwezo wako ni wa zaidi, sawa. Uwezo wako ni wa durusi lugha la Arabia, sawa sawa. Ama uwezo wako ni nahwu alwadhi juzu ya kwanza, tosheka. Usianze kwenda mbele kwa kenda kwa kina Sibawai. Tumeelewana vizuri? Kwa hiyo yote hayo ni kutokana na mpaka uwapate wale wataalamu. Ingetokea siku moja na kuwepo mtaalamu ambao ni wametahasas katika Qur'an, tungelimuomba kwanza Sheikh Juma, tukimpata akaja akatoa faida. Yani kuna aya nyingine zikija zikisomwa hapo, nyewe mnaweza mkajikuta mnavunja mbavu, kwa sababu ni qiraa. Sasa qiraa ambayo tunaisoma sana sisi ni qiraa Hafs an Asim au qiraatu Asim an Hafs. Hafs an Asim ndio qiraa ambayo tunaisoma, na ndio nadhani redio nyingi hizi, TV nyingi utakuta inasomwa hiyo, sawa. Lakini kuna ule usomaji wa tajwid Ambao kuna wale makari na hapa tunao wengine, sawa. Ule ni usomaji, kipaji maalum Allah amewajalia, kama alivyokuwa bingwa Adam ibn Ahmad rahimahullah. Si mnamjua mwamba yule ama hamumjui? Adam Ahmad, ndugu yake Sheikh Talib Ahmad. Sheikh Talib Ahmad bado yupo hai, Allahu yahfadhuhu wa yutilu umrah, sawa. Lakini kaka yake Adam Ahmad, masha Allah, qiraa, sawa. Na wapo wengine makari tunaowajua. Kwa hiyo Qur'ani inaposomwa na mtu mwenye sauti nzuri na anaisoma vizuri, yani unajisikia raha. Sasa kuna sauti si sika, si nahwandi, si nini, na kuna sauti ya za Kisomali hizo, kuna sauti ya Kisudani. Sasa kila mtu anakuwa na vutika na sauti yake. Mnaelewa ndugu yangu? Wallahu a'lam. Wa sallallahu wasallam ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Insha Allah, kwa uwezo wa Allah tutaonana Jumatatu ijayo insha Allah.